Mwanza.
Vijana 1500 kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani na halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani humo wanatarajia kunufaika na mradi wa uwezeshaji vijana kiuchumi. Wakizungumza na mwandishi wetu katika mahafali ya kwanza ya mradi huo, vijana wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi wapatao 393 mkoani Mtwara wamesema mradi huo umewainua kiuchumi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Mtwara.
Ili kuondokana na tatizo la ajira kwa vijana hapa nchini, shirika la Plan International Tanzania kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya umeanzisha mradi wa uwezeshaji vijana kiuchumi, lengo likiwa ni kuwajengea vijana uwezo wa kujikwamua kiuchumi na kuondokana na umaskini. Wakizungumza kwenye mahafali ya kwanza ya mradi huo, vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi wapatao 393 mkoani Mtwara wamesema mradi huo umewainua kiuchumi kwa kuwa wengi wao walikuwa wanaishi mitaani bila kuwa na shughuli za kufanya na sasa wanajiingizia kipato kutokana na kupata mafunzo hayo.
Nashukuru kwa fursa niliyopata, sababu nilizopata, yaani nashukuru sana mpaka sasa hivi, yani siamini, kwa sababu nilikuwa tu kijana mtaani, lakini kuanzia leo hii nashukuru kwa fani niliyojifunza ya umeme. Nashukuru ni fundi mzuri na nishawahi kuweka wiring nyumba nyingi tu, na mpaka sasa hivi nashukuru mpaka wewe ninapopata cheti ni fundi kamili. Kwa hiyo na wasiri vijana wenzangu, hii fursa ikitokea tena mara nyingine wajiunge nayo, ni mzuri.
Kwa fani niliyoipata leo ninashukuru sana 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 kwenye mradi wa YEA, kwa sababu hii fani sikuitegemea kwamba nitapata, lakini kwa siku ya leo nimeipata hii fani, nitaenda kufanyia kazi na nitaendelea kuifanyia kazi. Na kwa vijana ambao walio mitaani nawaelimisha, yani kwenye mradi wa YEA wakiuona waingie kama nilivyokaingia mimi, kwa sababu sikuwa na fani yoyote, lakini sasa hivi nina fani ya kutengeneza magari.
Akizungumza kwenye mahafali hayo, mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, vijana, kazi, ajira na walemavu, Anthony Mavunde ameupongeza Umoja wa Ulaya kwa kuendelea kufadhili shughuli mbalimbali za maendeleo hapa nchini na kuwaomba vijana mkoani Mtwara kuchangamkia fursa hii.
Naambiwa katika mradi huu utafikia vijana 9,100 katika mikoa mitano. Ni idadi kubwa sana. Tukisema Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda haiwezi kufanikiwa kama asilimia kubwa ya nguvu kazi ya nchi yetu hawana ujuzi. Leo Mtwara kuna fursa kutokana na uchumi wa gesi ambayo lazima tuwaandae watu wetu, vinginevyo tutabaki sisi kusema tuna gesi, lakini shughuli zikafanywa na watu wengine. Lakini ndio maana tunaanza na haya mafunzo ya kusaidia kuwajengea uwezo, ili kesho na kesho kutwa ninyi muwe sehemu ya kushiriki katika uchumi huu. Wakija watu wa huduma, yakija makampuni mbalimbali hapa yanataka mafundi, tayari Mtwara tuna vijana ambao mtashiriki moja kwa moja.
Mradi huu kama nilivyosema ni wa miaka 3, umeanza mwaka jana mwezi Machi, tunategemea utaendelea mwezi Machi mwaka 2018. Kwa hiyo ni mradi wa miaka 3 na unatekelezwa katika mikoa mitano katika halmashauri 10. Kwa upande wa Mtwara tunatekeleza katika halmashauri ya mji wa Mtwara na tunatekeleza katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Katika halmashauri hizi mbili tunategemea kuwafikia vijana 1500 ambao kwa Mtwara manispaa tunategemea kufikia vijana 500 na halmashauri ya Mtwara tunategemea kufikia vijana 1000.
Utaona kwamba serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatambua changamoto zinazowakabili vijana, na kwa kuzingatia hilo imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba fursa zinaibuliwa ili vijana waweze kwanza kutambua fursa hizo, lakini pili kuweza kuzitumia fursa hizo kwa kushirikiana na halmashauri zetu.
Mradi huo unatekelezwa kwenye mikoa mitano ya Tanzania bara Na unatarajiwa kuwafikia vijana 9,100 katika kipindi cha miaka 3. Nikiripoti kutoka Mtwara, Maritina Ngurumbi, TBC.